Pili nilikuwa Tabora jeshini, mwanajeshi.
Ndio.
Nikafanya kazi pale kwa muda kama miaka 3.
Ndio.
Nilipostaafu mwaka 92 nikaja Sumbawanga kwa ajili ya kutaka kupumzika.
Ndio. Ndio.
Kumbe nimezungukwa na watu wenye wivu na fitina na mauchawi.
Ndio.
Sasa nikajenga katikati yao. Baada ya kujenga katikati yao, uhasama ukaanza sasa, kwamba huyu anajenga nyumba ya maana ambayo sisi pamoja na uwezo wetu hatuwezi kuijenga.
Ndio. Ndio.
Yaani amekuja muda mrefu, amekuja muda mfupi tu amejenga nyumba hiyo. Nyumba yenyewe kwa sasa hivi ina thamani zaidi karibu labda milioni 100.
Milioni 100 iko hapa mjini, hapa hapa mjini
Ni kubwa sana. Ninayo hapa hapa mjini Kanzalamba, na wapangaji wengi kama 7 au 8 wanaishi kwenye nyumba hiyo, na kila mmoja analipa zaidi ya shilingi 90,000.
wanaishi humu ndani, kila mmoja zaidi ya 90,000.
90,000. Sasa hiyo ikaleta uhasama mkubwa, uhasama mkubwa. Sasa ikatokea sasa kila nikilala haikubaliki silali.
Ndio.
Matokeo miaka yote tangu 1992 sasa kitanda sitaki kukiona, sitaki kukiona kabisa.
Wewe hapa hujawahi kukiona, hutaki kukiona.
Matokeo yake ikiingia giza likishaingia sasa, nikiingia ndani ni kuzunguka tu kule ndani kwenye kitanda siruhusiwi. Nikaendelea hivyo miaka hiyo yote hiyo ikaendelea. Matokeo yake nikaanza kupata matatizo, nikatapika wakati mmoja, nikatapika damu karibu debe nzima. Sasa sikujua tatizo nini, nikapelekwa hospitali, wakapima, akasema hatuoni ugonjwa wako, wewe ni mzima. Na kweli sikuchukua hata kidonge, nikarudi. Kurudi wale wakasema ngoja tutakuonyesha. Kukaa tena muda mfupi tena nikaanza safari ya pili, tatizo ikawa lile lile na kubwa zaidi, nikatapika damu tena safari nyingine. Miaka hiyo ikaendelea. Baada ya kuendelea nikaenda tena hospitali, wakaniambia wewe una vidonda vya tumbo, wakanilaza. Yaani nasema kwa kifupi tu, nikalazwa.
Ndio.
Baada ya kulazwa siku moja niko hospitali nikasikia redio wanasema kuna mtumishi wa Mungu ambaye anaombea watu.
Radio. Ndio.
Sasa mimi nikajiuliza, mtumishi wa Mungu, mbona wamekuja wengi hapa? Wengi tu, na nimehudhuria kwa waganga wengi, wakaniambia labda ujaribu kwa waganga kienyeji, ugonjwa huu upone.
Na wewe umehudhuria.